Hatutalegeza kamba katika vita dhidi ya kuwasaka magaidi, ndio kauli ambayo inaonekana kuwajibu baadhi ya viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele kusuta operesheni inayoendelea. Hii leo Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo alizuru uwanja wa Kasarani na kudokeza hayo, kando na kuwaonya magaidi pamoja na wale ambao wanaoshirikiano nao kuwa chuma chao kimotoni.
Kwa muda sasa, operesheni ya kuwanasa wale ambao wameingia kinyume cha sheria nchini imenoga katika maeneo tofauti humu nchini, huku hisia mseto zikitolewa na baadhi ya viongozi. Serikali imeendelea kusimama kidete kuwa hakuna mjadala katika vita dhidi ya ugaidi.
We are not going to have any debate, any discussion, any consultation with terrorists or criminals.
We are not saying that this country is not friendly to friendly people. We are saying as a country, enough to those who want to abuse our generosity and misuse our country when we want our country to be the safest place on earth.
Follow the terrorists wherever they are.
This is a sustained operation that we are going to do it continuously until we make sure that all criminal elements in this country have been eliminated or they have been jailed and so forth.
Viongozi hao wamekana madai kuwa operesheni hiyo inalenga jamii fulani, hususan mtaa wa Eastleigh, hatima yake ikiwa katika ukumbi mmoja katika uwanja huu wa Kasarani.
Also looking at the other criminal activities, including the areas of the robbery with violence or robbery, simple robbery.
Wakienda mtaani tutawafuata, wakienda kijijini tutawafuata, wakienda mashambani tutawafuata, wakienda kanisani tutawafuata, wakienda kwa msikiti pia huko tutawafuata.
Kimaiyo alichukua fursa hiyo pia kusuta maandamano ambayo yalifanyika nchini Uingereza, akisema kuwa hawafahamu kiini cha operesheni hiyo.
They may not be having the right information. If they have the right information, those persons in UK or other places will not be able to demonstrate.
Aliongeza kuwa idara ya upelelezi haitalegeza kamba kuwakamata wale ambao wanashirikiana na wagaidi katika kutekeleza mashambulizi. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.